Ukifungua Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 unasemaje? Biblia inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki. Unapoamini unapata haki. Haleluya. Kwani anasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Haleluya. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Wokovu wetu umejificha kwenye kuamini na kukiri. Haleluya. Kwenye kuamini na nini? Na kukiri. Mwambie jirani yako, wokovu wetu umejificha kwenye kuamini na kukiri. Haleluya. Huo ndio wokovu. Amina. Ukiamini ndani ya moyo wako na ukakiri kwa kinywa chako, unakuwa umeokolewa. Amina. Wokovu sio dini. Wokovu sio dini. Mtu asikwambie zamani tulikuwa tunahubiriwa kwamba ukiokoka lazima uhame kanisa uende kwenye makanisa fulani ambayo ndio ya wokovu. Lakini Biblia haisemi hivyo. Amina. Amina. Wokovu ni hali ya kumwamini Yesu Kristo. Ni hali ya kumkiri kwa kinywa chako. Haleluya. Kwa hiyo kinachotafutwa pale sio uko kwenye kanisa gani ndio uitwe umeokolewa. Hapana. Kinachofuata pale ni umeamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu. Ukiamini tu tayari ile hali ya wokovu inakuwa yako. Usipoamini haiwi yako. Haleluya. Imani. Amina. Imani. Nataka kila mmoja aelewe somo hili la imani, ili atakapoanza kufanya jambo lake, kila jambo unalolifanya katikati ya uwepo wa Bwana lazima uambatanishe imani hapo. Amina. Kila unalolifanya lazima uambatanishe nini? Imani. Usije ukawa unakuja hapa kutoa sadaka halafu unatoa kama vile unatoa tu unaondoka kama mazoea. Hiyo sadaka haitazaa matunda kwako. Haleluya. Haitazaa matunda tena. Ni afadhali usiitoe, kwa sababu usipoitoa kwa imani, yani wewe uliyetoa na ambaye hukuitoa na ambaye hakutoa wote ni sawa. Haleluya. Kwa sababu unapoenda madhabahuni kwa Bwana lazima uende kwa imani. Usipoenda kwa imani, ni bora hiyo sadaka yako ukanunulie chumvi, ni bora hiyo sadaka yako ukanunulie chakula. Kwa sababu unapoenda mbele za Bwana lazima uamini ya kwamba namtolea Bwana naye Bwana anaenda kunibariki. Ukibeba imani hiyo ndio ufunge safari ya kuja kumtolea Bwana. Usipofanya ndani yako, kama unatoa mchango sio wa uchakavu sio wa nini, hamna baraka. Kwa sababu kila kitu machoni kwa Bwana kimejificha katika imani. Haleluya. Haleluya. Imani. Tupo pamoja? Sasa nataka tujifunze kitu kimoja. Vipingamizi vya imani. Vipingamizi vya imani. Andika namba 1. Hofu. Hofu. Vipingamizi vya imani, hofu. Namba 2, andika wasiwasi. Namba 2, wasiwasi. Namba 3, mashaka. Vipingamizi vya imani. Ni nini ambacho adui anatumia kuua imani yetu? Ni nini kinachopinga imani yetu? Ni vitu vitatu: hofu, wasiwasi na mashaka.
Limetokea tatizo, hofu. Haleluya. Limetokea tatizo, wasiwasi. Limetokea tatizo, mashaka. Hivi vitu vitatu vikinyanyuka katikati ya jaribu unalolipitia, imani lazima ikae pembeni. Unapopata tatizo, ukaingia ndani yako na hofu, wasiwasi na mashaka, ujue ya kwamba imani yako imepigwa. Mahali popote ambapo changamoto yako inapokuja, kinachoonekana mbele yako ni hofu juu ya ile changamoto. Tatizo lako limekuja, tayari wasiwasi wako unakuwa mbele. Haleluya. Tatizo limekuja, mashaka yanakuwa mbele. Ujue kabisa imani imefanya nini? Imefanya nini? Imepigwa. Nini maana ya wasiwasi? Wasiwasi ni nini? Nitolee mfano. Nitolee mfano. Unamwamini Mungu ya kwamba umeomba na unasema, Bwana Yesu, ninaomba ninapoenda mjini mvua isinyeshe. Haleluya. Bwana Yesu, ninaomba ninapoenda mjini mvua isifanye nini? Isinyeshe. Na wakati huo huo, wakati unaondoka unabeba na mwavuli. Haleluya. Unabeba na mwavuli. Hapo pana imani, hapana imani? Kwa sababu hakuna imani 100%. Yaani umeomba lakini unasema hichi nilichokiomba mvua inaweza ikanyesha ama isinyeshe. Ikinyesha wacha nibebe na mwavuli kabisa. Hamna imani hapo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, kwamba unatarajia kwamba umeomba na mvua haitakuwepo. Kwa hiyo una uhakika wa mambo ya tarajiwayo. Nimeshaomba, sina haja kubeba mvua, mvua haitanyesha, twende kazini. Hapo ndio una 100% ya imani yako. Haleluya, haleluya. Unasema, Bwana Yesu, ninaomba usiku huu ninapoenda kule magengeni asitokee mtu akunikaba, malaika wanifunike, malaika wanifunike, nifunike malaika, uwepo wa Bwana unifunike. Halafu naambia mama nani, nipe ile lungu langu. Unaondoka umeweka lungu lako, halafu unatembea. Kakitu tu kakilia kwenye mchungu, unasema wewe nimekuona wewe. Haya. Hofu inaitwa nini hiyo? Hofu. Hapana imani. Kinachoonyesha kwamba imani yako imekufa ni ule utegemezi unaotokana na lile lungu ulilolibeba. Imani inataka umtegemee Mungu asilimia. Ukiobeba na rungu inamaanisha kwamba imani yako imepigwa. Katikati ya imani umejidhatiti na rungu. Haleluya, haleluya. Imani, imani. Kinachoua ni nini imani? Namba moja nini? Nataka kila mmoja aseme kwa nguvu. Kinachopinga imani namba moja nini? Namba mbili, namba tatu. Unapoomba na kumwamini Mungu, hivyo vitu vitatu havitakiwi viwepo katika maisha yako. Tunamwamini Mungu ya kwamba atatuwezesha katika jambo moja, mbili, tatu. Unaambia Mungu, ninakuamini ya kwamba mpaka itakapofika tarehe 5 nitakuwa nimeshapata ada ya watoto. Bwana Yesu, tenda muujiza. Bwana Yesu, fanya nini? Tenda muujiza. Umesema utajiri wa mataifa utatujilia. Bwana Yesu, tenda muujiza. Bwana Yesu, fanya njia mahali pasipo na njia. Alafu baada ya muda unanyanyua simu, nani, naomba nikope mwenzio. Yaani sidhani kama tarehe 5 watoto wangu wataenda shule. Tayari hofu inapiga ile imani. Watu wengi imani zao zimepigwa japo wapo makanisani. Haleluya. Watu wengi wanatembea makanisani, kwenye ibada wanahudhuria, lakini imani zao zimefanywa nini? Sasa leo tunanyanyua imani zile.
Alafu tukinyanyua zile imani utaanza kuona kitakachoanza kutokea ndani ya maisha yako. Hakitakuwa cha kawaida. Kwa sababu ninachokifanya hapa ni kukutengenezea daraja la kupokea muujiza kutoka kwako. Haleluya. Namwamini Mungu atamrekebisha huyu mume wangu. Namwamini Mungu atamrekebisha huyu mume wangu. Namwamini Bwana Yesu, wewe ulisema hakuna jambo gumu usiloliweza. Yale magumu ya wanadamu kwako wewe ni marahisi. Yaliyoshindikana na wanadamu kwako wewe yanawezekana. Baba, asante kwa ajili ya huyu mume wangu. Najua Baba utamrekebisha. Nguvu zako ziingie, zimrekebishe. Mama mkwe, naomba unisaidie sasa. Huyu baba naona sasa tunaenda kushindwana, labda unaweza kaongea naye akakuelewa. Umetoka kuomba kwamba unaamini Bwana atamrekebisha. Hapo hapo unachukua simu unaomba msaada kwa mama mkwe ambaye ndio mama yake, kwamba ajaribu kuongea naye labda anaweza karekebika. Kuna imani hapo? Hakuna. Ni bora usingeomba umpigie mama mkwe moja kwa moja, kwa sababu kitendo cha kunyanyua simu na kumpigia mama mkwe kumwambia akusaidia kwenye hili, na wakati ulishaomba kwa Bwana na kumwamini Bwana, ni sawasawa umeandika muujiza wako halafu umeufuta. Haleluya. Umeandika muujiza wako kabla Bwana hajakuletea, umefuta. Haleluya. Haleluya. Umeandika kwamba sanduku la posta langu ni 1 2 3. Yaani Mungu alete muujiza katika sanduku hili. Kitendo cha kupiga simu unabadilisha anwani, muujiza uende kwa mtu mwingine. Umeukataa. Wengi wanatamka imani lakini matendo yao sio ya imani. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Unamwamini Mungu kwa jambo fulani, lakini unachokitenda hakidhihirishi kile unachomwamini Mungu. Unasema Bwana atanipigania katika ugonjwa huu. Unakuja kwa mchungaji na kuwekea mikono, alafu unaondoka tena unaenda kwa mganga wa kienyeji tena. Alafu baada hapo Jumanne unakuja kanisani kuomba msaada wa maombi. Jumatano unaenda kwa mganga wa kienyeji. Alhamisi unaenda kwa mganga wa kienyeji, Ijumaa upo tena kwenye maombi. Hapo hakuna uponyaji, utafia mbali tafadhali. Hakuna uponyaji kwa sababu imani imepigwa. Haleluya. Haleluya. Imani imefanya nini? Kumwamini Bwana hata kama jambo halijaondoka bado, ubaki kumwamini Bwana kwamba hili ataliondoa kwa sababu ameshaliondoa. Maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake nimekwisha kupona. Sio nitapona, nimekwisha kupona. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anapona mahali hapa? Kuna mtu anapona mahali hapa? Nimesema kipingamizi cha imani ni nini? Halafu hofu, wasiwasi, mashaka. Halafu vitu vyote hivyo huwa havitokei kipindi una furaha. Wapendwa, unapokuwa na furaha unaongea maneno yote ya imani. Ha, ha, Yesu ni mwema kwa kweli. Bwana Yesu, haya, haleluya, tunafika mbingu kwa sababu uko kwenye kipindi cha furaha. Uwapo kwenye furaha ni rahisi sana kuikiri imani yako, lakini jaribu linapokuja ndio kipimo cha imani yako. Unapokuwa kwenye furaha ni rahisi kuikiri imani yako, lakini wakati wa furaha sio sehemu ya kipimo cha imani yako. Haleluya. Na ndio maana watu wanasemaga majaribu ni mtaji wa imani, kwamba ndipo ambapo unaweza ukapimwa imani yako. Haleluya. Haleluya. Majaribu yanapokuja ndipo ambapo tutaiona imani yako. Majaribu yanapokuja ndipo utakapouona wokovu wako. Na kitakachodhihirisha ni ukiri wa kinywa chako. Unakiri nini katika yale majaribu? Haleluya. Hivi uko hivi, mbona rahisi sana. Haleluya, amen. Haya mchungaji, haki ya Mungu kwa Yesu tunaenda. Oh.
Likija gumu hapa unasema Mungu wangu nimekwisha. Mungu wangu nimefanya nini? Haleluya. Ukiwa hivyo mambo safi. Likitokea jaribu unasema Mungu wangu nimefanya nini? Kuna imani hapo? Hamna imani. Imani tunataka ianze kuinuka mahali pale ambapo unapitia katika jaribu, ndipo tunataka imani yako inyanyuliwe. Unapitia katika changamoto, tunataka imani yako inyanyuliwe. Kipindi hauna hela, uanze kuiona hela ndani ya maisha yako. Ukiiona inakuja. Lakini ukiwa hauna hela, alafu wewe akili yako, moyo wako umeangalia hapa, hey, nimeshakufa maskini mimi, tayari hutapata hela. Na kinachodhihirisha kwamba imani haipo ni ukiri wa kinywa chako. Unapopitia katika hali fulani, nini unakikiri ndio kitaonyesha huyu mtu ana imani ama hana. Wengi wao, naomba mtu anisikilize kwa makini sana. Wengi wao huwa wanadhani wanakiri imani, kumbe wanatoa malalamiko kwa Mungu. Haleluya. Wengi wanasemaga wanakiri imani, lakini wanatoa malalamiko kwa Mungu. Napitia kweli, napitia mpendwa, yani namsubiria tu Bwana afanye, yani. Yani anyway namwamini Mungu. Hapo hamna imani. Haleluya. Hapo hamna imani. Ni malalamiko kwa Mungu. Yaani Biblia inasema tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Nini maana neno la ushuhuda? Unamwambia shetani, hata hili linalopita saizi yangu hili. Hili saizi yangu. Hili ni saizi yangu, bado tutapambana nalo. Kiwango cha imani kilichopo ndani yangu, hii ni saizi yangu, niachieni. Hiyo ndio imani. Haleluya. Haleluya. Lakini unasema ngoja tuone labda Bwana atafanya. Tuone tu Mungu najua kweli hamwachi mja wake. Tusubirie tu. Hamna imani hapo. Unajitilisha huruma mbele za Bwana. Haleluya. Wapo watu wanaojitilisha huruma mbele. Halafu cha ajabu watu wanadhani Mungu ni mwanadamu. Mwanadamu ukijitilisha huruma ndo anakusaidia. Haleluya. Amen. Mpendwa naumwa yani hapa hata panado sina yani. Hapo ndio mtu anajisikia kumsaidia huyo mtu. Haleluya. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Mungu hamsaidii mtu anayejitilisha huruma kwamba yani nasubiria tu Bwana afanye. Mungu hapo humuoni ngo. Hapo Mungu ufanye nini? Humuoni. Mungu anataka jaribu likitokea unalinyanyua neno lake. Haleluya. Daudi akasema, natazama milima, natazama huku na huku, naona milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu huu katika Bwana, yeye aliyefanya mbingu na nchi, asiyekubali mguu wangu usogezwe, anipiganiaye hata sinzia, hata lala. Hata hili linalotokea, hata hili linaloenda, Bwana hajalala wala hajasinzia, analiona na lipo mikononi mwake. Hiyo ndio imani. Unatazama milima, unatazama na huku milima, unasema msaada wako unatoka wapi? Msaada uko katika Bwana aliyezifanya mbingu, hajawahi shindwa na hatashindwa. Jina lake halijawahi badilika. Tena unamwambia shetani kwa kiburi kwamba hata Bwana asiponiponya atabaki kuitwa Bwana, atabaki kuitwa baba yangu. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hajabadilika, hatabadilika. Ni Mungu wangu, ni baba yangu. Hata asiponiponya bado ni Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Yaani hapo Mungu ndo ananyanyua kiti hapa, anajivunia na wewe. Hapo anasema shetani, umeona kifaa changu hicho? Sikia, hakifi hicho. Sasa unakiona hiki? Hakifi. Kwa sababu ameonyesha kwamba mimi ni baba yake. Ndio Mungu anataka hivyo. Lakini ukifika sasa katika hili tuombe tu neema ya Mungu kwa kweli. Mungu anasema shetani, malizia huyo ana kazi.